Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Bado tuko katika hadithi ya namba 29, hadith an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yuba'iduni min an-nar. Qala sallallahu alayhi wasallam laqad sa'alta an 'azim wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Ta'budu Allah la tushriku bihi shay'an wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu Ramadan wa tahujju al-bayt. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam ala adulluka ala abwabil khair as-sawmu junnah was-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layl. Thumma tala qawluhu ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji'i hatta balagha qawluhu ta'ala ya'malun. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa 'amudihi wa dhurwati sinamihi? Qultu bala ya Rasul Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam ra'su al-amri al-islam wa 'amuduhu as-salah wa dhirwatu sinamihi al-jihadu fi sabilillah. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam ala ukhbiruka bimalaki dhalika kullihi? Faqultu bala ya Rasul Allah. Fa'akhadha bilisanihi wa qala sallallahu alayhi wasallam kuffa alayka hadha. Qultu ya nabiy Allah wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih. Faqala sallallahu alayhi wasallam thakilatka ummuka wa hal yakubbu an-nasu ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa ala hasaid alsinatihim. Rawahu at-Tirmidhi. Ikhwani fillah, tuliweza kuangazia vipengele kadhaa kuhusiana na hadithi hii, na katika darsa iliyotangulia tulifikia katika neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wasadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar, sadaqa inafuta madhambi mfano wa maji inavyozima moto. As-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Na tulisema hadithi hii itakuwa tofauti na hadithi zingine, ili kwa sababu tulisema tutafafanua kwa undani. Ama katika hadithi as-sadaqatu tudfi'u al-khati'atu kama yudfi'u al-ma'u an-nar, tuliangazia umuhimu wa sadaqa, tukataja faida 20 katika darsa iliyotangulia, na tukasema darsa ya leo tutamalizia kujua sadaka gani ndo bora, ili maudhui ya sadaqa muifahamu kwa undani mara moja as a whole. Tayib, tulitaja faida 20 ya sadaqa na darsa hii tulirudia mara mbili. Nani akumbuka faida moja? Faida 20 tena nilirudia mara mbili darsa hii. Nyinyi watu wa kurekodi wa media. Naam, Sheikh Abdul, uko jahazi.
Toa inaponya magonjwa.
Sadaqa inakuwa sababu ya mtu kumtibu, ni dawa kwa wagonjwa. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dawu mardhakum bisadaqa, muwatibu wagonjwa wenu kwa kutoa sadaqa. Nilitaja 20, mmoja peke yake. This side. Naam, Sheikh Hashim. Uko mbali sana. Njoo na kiti karibu. Nataka. Sadaqa inasafisha mali, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambia wafanyabiashara, enyi wafanyabiashara, kaeni kuweni ni wenye biashara hizi muweza kufanya makosa bila kujua. Leo umefanya, umechukua sababu zote, lakini uweza kuteleza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema bila wewe kukusudia mambo yaweza kutokezea. Kwa hivyo safisheni mali yenu kwa kutoa sadaka. Moja ya mwisho katikati, wafutio madhambi. Ahsant, hadithi hii umetaja, umetumia hadithi ahsan. Kwa hivyo mko chonjo, ama tuendelee? Tosha, sio? Tamam. Tayib, madamu tumetaja vipengele 20 faida ya sadaka, nitaambia watu wa media kateni kateni, kila faida moja mweke kando, hata kama itakuwa 3 clips au 3 minutes ama 2 minutes. Tayib, kumalizia maudhui ya sadaqa, darasa mbili haitoshi, lakini nahisi Mkifahamu haya, at least mtakuwa mna msingi mzuri katika mambo yanayohusiana na sadaka. Leo inshallah tutamalizia darsa yetu kueleza sadaka gani ndio bora. Sadaka gani ndio bora? Ikiwa unataka kutoa sadaka, sadaka gani ndio bora, imma kwa kumpatia nani au kwa kutumia mbinu gani? So nitawatajia aina 10 ya sadaka bora. The best of sadaqa, 3 types. Ya kwanza, as-sadaqatul khafiyya, sadaqa ya siri. Sadaqa ya siri unayotoa ambaye hakuna mtu yajua, na nitawatajia mifano mitatu. Sadaqa ya siri, mwanzo Mwenyezi Mungu ameisifu katika Qur'ani. Katika sadaqa ya siri Mwenyezi Mungu ameizungumzia mara mbili katika Qur'ani, kutoa sadaqa kwa siri. Allah asema, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqaraa fa huwa khairun lakum. Sadaqa watu wakiona kama umetoa, kuna sadaka nyingine haifichiki. Umejenga msikiti, itafichika vipi? Haifichiki. Umechimba kisima, haifichiki, ni amali inaonekana. Lakini kuna sadaka ambayo ni bora ifichike, nayo ni sadaka ikiwa unampatia mwanadamu mwenzako, hasatan wakiwa ni alfuqara. Allah subhanahu wa ta'ala pia ametaja sifa hii katika Qur'ani, wenye kutoa sadaka kwa siri. Allah asema, alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniya, wale ambao wanaotoa mali yao usiku na mchana, sirran wa alaniya, kwa siri na kwa dhahiri, na kwa ilani watu wanaona. La shakka anna sadaqatu sirr ab'ad min ar-riya, sadaqa ya siri ni mbali kutokana na riya na kujionyesha. Na unapompatia fakir na kuficha, ni bora kwako na ni bora kwake pia. Ni bora kwako kwa sababu unakuwa mbali na kujionyesha, maadamu hakuna mtu anakuona, ni wewe na yeye pekee yako, wajionyesha kwa nani? Kwa hivyo hakuna mtu aweza kujua. Na siku hizi katika sadaka za siri ambaye hakuna mtu aweza kujua, ni wewe na yule mtu, ni sadaka kutoka kwa M-Pesa, sio? M-Pesa wamtilia mtu na hakuna mtu ana habari, hakuna mtu anajua, no one knows. Hii ni katika neema ambayo Allah ametupatia zama hii, hasa sisi ambao tuko Kenya. Wamtilia mtu kwa M-Pesa na hakuna mtu yajua. Katika sadaka za siri ambazo Allah amejalia ipo katika zama zetu, wa bil akhas katika nchi yetu ya Kenya. Mfano wa sadaqatu sir ni kwamba amekuja mtu kwako ana haja, ukamwandika kazi ili hali wewe humhitaji. Mfano wa sadaqatu sir ni kwamba amekuja mtu ana shida, ukamwandika kazi na wewe hata humhitaji kazi, watu wamejaa kazi, wewe ukamwandika tu, ukamwajiri, ukamwambia haya njoo. Na katika hali ya kumwajiri ukamwandika kazi, and you don't need him, you just employed him ili ajione kwamba yeye yokula mshahara wake, lakini kwa hakika yokula sadaka yake, yokula wewe unatoa sadaka. Katika mfano ambao ulama wametaja sadaka siri ni kwamba mtu ana shida na ni mfanyikazi wako, naona kwamba huyu shida yake ni nyingi, ana mitihani, ana challenges. Ulama wakasema wamwandika kazi na ni mfanyikazi wako, wampatia mshahara ambaye hastahiki kazi yake na mshahara huu hastahiki. Wewe kwa akili yako wajua hii ni sadaka siri, wamuongezea zaidi. Mathalan mshahara wake ni 10,000 mfano, wewe ukamwandikia 30,000, mpaka watu wakuona mjinga huyu mtu, mbona mwajiri huyu kwa 30,000? Lakini wajua huyu ana shida, lakini wewe unatoa sadaka kwa siri, hata yule unayempatia hajui kama umpatia sadaka. Sijui kama imefahamika, natumia imefahamika.
Mwenyezi Mungu atufahamishe vizuri inshallah. So ulama wametaja mfano tatu. Mfano wa kwanza, mfano wa nne, afwan nimesahau, ni wampatia mtu awe ni wakili wako, wampatia mali yako, ambaye ipeleka kwa watu wanaohitaji. Hata hutaki kujua amempatia nani, maadamu wamwamini. Hutaki kujua amempatia nani. Sasa wewe hujui amepewa nani, na yule aliyepewa hajui amepewa na nani. So hii ni mfano, unatafuta mtu wakili. Mtu wakili simaanishi lawyer, eh? Wakili yani muwakkal kwa lugha ya Kiarabu, mtu ambaye umemwakilisha, mtu ambaye umempatia majukumu, umemwamini, sawa nawe ni mtu ambaye karibu yako, ama ni mtu unamwamini kwa dini yake, au unamwamini kwa sababu ana connections na watu ambao wasiojiweza. Alhasil, huyu amekuwa ni muwakkal, umemwakilisha, na huyu uliyemwakilisha yuatoa kwa niaba yako. Wewe ukampatia sifa, wasema mimi sadaka yangu nakupatia, nataka umpatie mtu aliyekuwa na sifa kadha wa kadha wa kadha. Mathalan, nataka umpatie mwanamke ambaye ni mjane aliye mayatima. Wanuia khairi mbili, mwanamke mjane ambaye hana mume wa kumwangalia, na juu yako huyo mume amekufa akamwachia watoto mayatima, na yualee yule mama yoteseka kuwalea wale mayatima. Sasa wewe utampatia sifa. Sasa hiyo katika sadaka ya siri. Kwa hivyo ni mfano minne ambayo nimetaja, mifano ni mingi. Mfano wa kwanza ni wampatia mtu bila yeye kujua, wampatia mtu baina nyinyi wawili, hakuna mtu yajua, hakuna mtu yajua. Katoa mfano wa zama hizi, nchi yetu ya Kenya tuna bahati ni kumtumia mtu M-Pesa, na yule mtu hata hajui, na hakuna mtu yajua, ni Allah peke yake na nyinyi wawili. Hii ni aina ya sadaqa siri. Aina nyingine ya sadaqa siri ulama wametaja ni mfano ambayo ya mwisho nimetaja, ni mfano ambayo unamwakilisha mtu, yeye ndio yuko katikati yeye na yule maskini. Sasa hawa wengi huitwa fa'il alkhair. Yule maskini ukimpelekea humtaji mtu jina, hataki kujulikana, unamwambia huyu ni fa'il alkhair, ni mtu amefanya khair. Kwa hivyo anakuwa ni muwakkal, amewakilishwa baina na yuko katikati ya mtu tajiri na maskini, ama yule mwenye kutoa na mwenye kupokea, yuko katikati yao. Mfano wa tatu, amekuja mtu ana shida na wewe waajiri watu, lakini humhitaji, you don't need him. Kazi yako imejaa na kila mtu na kazi inaenda vizuri, wewe ukampatia fursa, you created an opportunity for that person, yet you don't need him. Ukatengeneza fursa ukampatia. Lengo ni kwamba wacha iwe sadaka ya siri, usimhitaji, lakini wacha iwe sadaka yangu. Yule akajiona yokula mshahara wake, lakini kwa hakika ilikuwa humuhitaji, lakini lengo na shabaha ni kwamba apate kujua kwamba yokula jasho lake. Mfano wa nne ulama wametaja ni mtu umemwajiri tayari, he works for you, lakini ana mitihani, ana challenges na kazi na masomo na shahada alikuwa nayo na experience, mshahara wake ni kiwango fulani 40,000 mathalan, lakini kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo na anataka kutoa sadaka siri, akija kwako mara kila saa yochukua advance, ana challenge hii, ana challenge ile, wewe mwambie njoo, mimi kuanzia leo mshahara wako ni elfu ngapi? 40,000. Kuanzia leo nakupa 70,000. Wewe nia yako ni sadaka siri, huu wamsaidia bila yeye hata kujua. Nafikiri imefahamika, sio? Kwa hivyo hizi ni mifano mingapi? Minne. Mifano ni mingi. Na hii sadaka ya siri unapoficha inakuwa ni khairi kwa yule mwenye kupewa, kwa sababu utakuwa hujamdhalilisha, utakuwa hujamdhalilisha. Ni vizuri kuchunga heshima ya mwanadamu, ni vizuri kuchunga karama ya mwanadamu. Na Muislamu atakana afanye bidii achunge daraja na cheo cha mwanadamu na uso wa mtu. Usiwahi kumfanya mtu ajihisi duni Ama mtu ajione kwamba yeye hana maana. Na katika njia waweza kumuonesha mtu kwamba hana maana na ukamdhalilisha ni kutoa sadaka ukampatia mbele ya watu. Kwa hivyo ulama wakataja katika khairi bora mtu aweza kufanya sadaka ya siri, na ni katika sadaka bora. Katika faida 20 ya sadaka niliyotaja katika darsa iliyotangulia, nilitaja faida ya sadaka ya siri na nikataja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikasema na nakumbuka faida ya sadaka ya siri nilitaja katika darsa iliyotangulia. Naam,
Taqiu masari su.
naam, ahsant, taqi masari su.
Taqiu masari su.
Na kuna ziada ulikuwa umeonyesha kidogo, sema wewe pia ulikuwa sema
Allah anakufunia madhambi zako.
Mwenyezi Mungu akufutia madhambi zako, Mwenyezi Mungu akuepusha na mwisho mbaya. Tayib, mmetaja yote mawili. Tayib, katika faida ya sadaka ya siri ni sababu ya Allah kukupenda. Katika faida ya sadaka ya siri ni sababu ya Allah kukusamehe. Katika faida ya sadaka ya siri ni sababu ya Allah kutokukasirikia, kwa sababu waweza kufanya vitendo ama ushawahi kufanya vitu ambavyo vamudhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akakukasirikia na wewe hujui. Sasa hii sadaka ya siri unayotoa inakuwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokukasirikia. Sikizeni hadithi hii. Hii ndio nilitaja katika hadithi ya kwanza katika faida ya sadaka, hasatan ikiwa ni siri. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna sadaqata as-sirr tudfi'u ghadab ar-rabb wa inna sana'i al-ma'ruf taqi masari' as-su'. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadith sahih fi hadith akhrajahu at-Tabarani wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna sadaqati as-sirr tudfi'u ghadab ar-rabb, sadaqa ya siri inazima hasira ya Mwenyezi Mungu. Wataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu, umemuudhi Mwenyezi Mungu, amekukasirikia. Walillahi al-mathalu al-a'la. Tulitaja mfano ya wewe na mke wako, ama mke na mume, au mume na mke wake katika ndoa. Mke wako amekukasirikia na wajua kwamba wewe ndio umemkosea, waanza kubembeleza nje na huku kule, mazawadi nini, na ni mke wako. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kumridhisha baada ya kumkasirikia, usimfanyie kitu yeye. Mwenyezi Mungu hawezi kumfaa wala kumdhuru, lakini mtafute mja ambaye ana taabu na shida na umsaidie kwa siri. Hiyo itafanya Mwenyezi Mungu asikukasirikie. Nafikiri imefahamika. Katika faida ya sadaka ya siri, kando na Mwenyezi Mungu kukupenda na Mwenyezi Mungu kuepukana na hasira ya Mwenyezi Mungu, bali inakulinda kutokana na mwisho mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anakulinda kutokana na mwisho mbaya. Mwisho mbaya ni suul khatima, mtu kufa katika hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu. Katika sadaka ya siri faida yake ni nyingi, lakini nafikiri hayo inatosha. Kwa hivyo sadaka bora tumetaja, namba moja ni sadaka ya siri. Sadaka bora ya pili tumesema tutataja aina 10 ya sadaka. Sadaka ya pili ya bora ni mtu kutoa kabla kufa kwako, ili hali una afya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, afdalu sadaqati an tasaddaqa wa anta sahihun shahih ta'malu al-ghina wa takhsha al-faqr wa la tamhal hatta idha balaghat al-hulqum qulta li fulanin kadha wa kadha ala wa qad kana li fulanin kadha wa kadha. Hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Sikizeni hadithi hii kwa umakinifu.
Sadaka bora, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sadaka ambayo unatoa ili hali uko na afya yako, una nguvu zako, wajua kwamba bado watafuta mali, waogopa umaskini. Hii ndo sadaka bora. Your situation is good, hauna signs za maradhi wala signs za kifo. Usiwe, yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usingojee mpaka pale unapoona mauti inapokukaribia ndo asema fulani apewe kadha, jengeni msikiti mahali fulani, jengeni fulani. Akifanya pia ni khair, lakini bora ni pale ambapo wajua kwamba bado una muda, una afya, una nguvu. Bali hata ukitoa wewe wajua bado una muda wa kuishi. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema sadaka bora ni hiyo, kwa sababu wewe umetoa zaidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe wajua una muda mwingi duniani, wajua una afya, una nguvu, hauna saini za mtu ambaye anayekufa. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema usingojee mpaka unapopata ishara kwamba wafa au mgonjwa, waona kwamba kifo, wapata signs kwamba uko karibia kufa. Sasa hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ndio utamwona mtu yasema fulani afanywe hivi, fulani yake ni ile, fulani apewe ile. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema bora utoe ili hali una afya, una nguvu zako. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo sadaka bora ni sadaka unaitoa kama una nguvu zako, una afya yako, hauna ishara unakufa, bali watarajia biashara zaidi na mali watafuta na hutaki umaskini. Lakini mtu akifa haogopi umaskini kwa sababu yuafa, mali yafanya nini? Haingii nayo kaburini. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema sadaka bora ni mtu atoe ili hali ana nguvu na ana afya. Na hapa nataka kutoa tambihi. Huwa kuna shida pindi mtu anapokuwa mgonjwa mwenye kutaka kutoa sadaka na kuhisi kama anayekufa. Kuna challenges. Sahabi mmoja Saad radhiallahu anhu alikuwa mgonjwa, akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, mimi naona nafa, sioni kama kibakia, na Allah hajanipa watoto wengi, amenipa msichana huyu mmoja. Mimi nataka kutoa mali yangu sadaka, tena nitoe kiwango kubwa kama si yote. Rasul akakataa, akamwambia huwezi kutoa. Akasema basi 2/3, 60-70%. Rasul akakataa, akamwambia hakuna ruhusa kutoa. Akasema basi nusu ya mali yangu, mimi nafa, hii mali namwachia nani? Alitoa akiwa mgonjwa. Rasul akamwambia hakuna, hairuhusiwi kutoa nusu ya mali. Asema ya Rasulullah, mimi na msichana huyu mmoja peke yake, mali yangu nyingi, basi niruhusu nitoe thuluth. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo akamruhusu, akamwambia thuluth wa thuluth kathir, athad na kuruhusu, na hii thad unaitoa pia ni nyingi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wewe kuwaacha watoto wako katika hali nzuri, wako katika hali umewachia mali yao, unaangalia vizuri, ni bora kuliko kuwaacha na wanaomba omba watu na mali umetoa katika sadaka. Priority ni watoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wewe kuwaacha watoto wako katika hali ya umaskini, ili hali ulikuwa na mali, na wewe kuacha ili hali wako katika hali nzuri, ni bora uache watoto wako katika hali nzuri, ili baadaye wasije kuwa mzigo katika jamii. Kwa hivyo hata mtu akiwa mgonjwa akitoa mali amebanwa, haizi kutoa more than a third. Sijui kama imefahamika. Lakini ukiwa na afya yako na nguvu zako ukatoa mali yako yote kama alivyofanya Abubakar, inakubalika. Ukatoa nusu ya mali yako kama alivyofanya Umar, inakubalika. Lakini pindi unapoanza kuwa mgonjwa na ukawa una signs za mauti, ukaona hawa watoto hawa hawana khair, hawezi kunisaidia, wacha nitoe mali yote, haikubaliki, haikubaliki. Kwa Kwa hivyo sheria imekubana, unapokuwa mgonjwa ni tofauti na unapokuwa na afya. Nafikiri imefahamika, sio? Alafu pia labda nitajia mwisho katika visa moja katika ulama ametutajia, ilitokezea, wacha nistiri, lakini imetokezea zama hii miaka chache iliyopita. Mzee ameacha mali, akatoa wasia, nataka kufanywa hivi, kujenga msikiti. Watoto wakaja baada ya mzee kufa. Waweza kuamini wale watoto walikataa hiyo mali baba yao afanyiwe hiyo sadaka. Asema sasa huyu mzee baada ya kufa ndio ataka kufanya hii mali ni yetu, angefanya kama angekuwa hai, angekuwa na afya zake. Na wakakataa, msikiti haikujengwa, khair haikufanywa. Mpaka mashekhe wakaja akamwambia no, angetaka angefanya mwenyewe, angekuwa hai. Hii ni kisa mimi naijua. Kwa hivyo toa ukiwa na afya yako, toa ukiwa na uwezo. Mtume sallam hakuongozi ila kwa khairi. Sijui kama tuelewana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuelekezi ila kwa khairi, na ukienda kinyume na vile anavyokuambia, kuna challenges ambayo hujui atakupata. Na huu mzee wasia ametoa, mali ametoa wasia, lakini hakuna mtu aliyefuata hata mmoja, bali walikataa baada ya ushahidi, na hiyo ikawa imeenda. Kwa hivyo wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sadaka bora ni ile unatoa ili hali una afya yako na nguvu zako, wewe si mgonjwa, huogopi mauti, toa ili hali uko katika hali nzuri. Aina tatu ya sadaka ni sadaka au si sadaka pasei, ni khairi unayomfanyia mzazi wako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, tupeleke wapi hii mali, na kio tunatoa tuanze na nani kumpatia? Kama unataka kufanya khairi ya kutoa, utaanza na nani? Start with your parents. Haijalishi ni Waislamu si Waislamu, maadamu wewe umekuja duniani kupitia njia hao watu wawili, wana haki juu yako. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wayasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Lakini Allah ameanza na wazazi kabla ya yatima. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini. Unaanza na wazazi wako. Leo kama una mali, kuna dili imeingia vizuri, au kuna mshahara wataka kumsupport mtu, ama Ramadhani imekuja umepata khairi, wasema umpatie nani? Anza na wazazi wako, hasatan wakiwa wana haja, ikiwa wana haja. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidain. Na ikiwa amekufa mtolee sadaka. Wewe weka nia kwamba leo angekuwa hai ningempatia, leo hayuko nitatoa kwa niaba yake, nitampatia ndugu yake. Kama mama hayuko, dadake mama. Kama baba hayuko, ndugu yake baba, wa hakadha. Hayuko ndugu yake, kazini yake. Ila kheri ungemfanyia mama, wautoa kwa niaba yake, tena wampatia mtu wake wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alkhalatu bimanzilati al-um, mamako mdogo, anti yako, mama mdogo, dada yake mamako, khala bimanzilati al-um, amewekwa manzila amewekwa daraja ya mama. So leo mama hayuko hai, unamtafuta dada yake mama, unampatia. Sadaka au khairi ya nne waweza kufanya sadaka bora ni ile sadaka unatoa ili hali yako ni duni, kwa sababu mwanadamu hali yake hubadilika. Kuna siku Allah atamfungulia na kuna siku mambo yatakuwa kidogo, budget kidogo ni tight.
Siku ukitoa budget yako ni tight, ni thawabu zaidi kuliko siku ukitoa uko na mali nyingi. So ulama wakasema badhlu linsani ma yastati'uhu wa yutiquhu ma'a alqillati walhaja, ni mtu kutoa ili hali yuko katika hali duni na yeye mwenyewe yahitaji. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema kama ilivyokuja katika Sunan an-Nasa'i wa sahahahu Sheikh al-Albani fi Jami' as-Sahih, sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema dirham moja, saa zingine mtu ametoa sadaka dirham moja ni bora mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu kuliko mtu aliyetoa 100,000 dirham, 100,000 dirham. Alitoa gold piece moja, saa zingine inakuwa ni thawabu zaidi kuliko mtu ambaye aliyetoa dirham milioni, dirham 100,000, 1,000, 100,000, 100,000. Iweje? Qalu kaif, inakuwaje ya Rasulullah? Dirham moja mmoja ametoa na huyu ametoa dirham 100,100, iweje kwamba hii dirham moja ina thawabu zaidi? Waqala sallallahu alayhi wasallam, qalu kaif, how is that possible? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akajibu, qala sallallahu alayhi wasallam, kana lirajulin dirhamani tasaddaqa bi ahadihima, kuna mtu alikuwa na dirham mbili, kuna mtu alikuwa na dirham mbili, hiyo dirham mbili akatoa moja. Ametoa what percentage ya mali yake? 50%. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kana lirajuli dirhamani tasaddaqa bi ahadihima, kuna mtu alikuwa na dirham mbili akatoa moja, moja akabakia nayo. Wa pili, wantaraqa ar-rajul ila ardhi mali fa akhadha minhu 100,000 dirham fatasaddaqa bihi, akaenda mtu ambaye ana mali nyingi akaenda akachukua dirham 100,000 akatoa. Haiwezi kuwa sawa. Ardhi malihi, mtu ana hazina, ana mali zimejaa. Katika hali ya mali kujaa katika hazina, akaenda akatoa 100,100, hawezi kuwa sawa. Sasa huu hali duni, au wakati biashara inakuwa chini, au wakati kipato kinakuwa ni kidogo, wewe si sawa na yule ambaye anaitoa nyingi. Hapa jamia saa zingine nikichangisha, saa hizi tuko na project ya kuchangisha iftar. Iftar unapochangisha, tumesema sponsoring a family 6,000 shilling. Tunataka ku feed 1,000 families. Kwa hivyo budget ni 6 million. Sasa mtu akasema mimi na sponsor familia moja na akaunti yake kuna zaidi ya milioni 10. Akaja mwingine akasema mimi nitatoa shilingi 100, na yeye ana shilingi katika pesa zake ana shilingi 1,000 peke yake, baina yeye na umaskini 1,000 peke yake. Akasema nitatoa shilingi 100. Hii shilingi 100 na 6,000 gani ndo bora mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa ushahidi wa hadith 100 ni bora. Sasa hii hadithi inashajiisha watu wasione haya kutoa kile ambacho Allah amekupatia. Na katika mbinu shetani hutumia akufanya uone haya kutoa kidogo, toa hata kama ni kidogo. Katika khairi ambayo iliyopatikana Jamia Mall hii, Jamia Mosque hapa nyuma kuna Jamia Mall, sio? Hii mall imejengwa kupitia pesa za Waislamu. Sheikh Ibrahim Lethome anihadithia asema tulikuwa tukizunguka duniani tukienda kuchangisha pesa, ardhi hii tununue, kisha no, walikuwa wananunua ardhi, afwan, walikuwa wananunua ardhi, kununulia kwa ardhi hii ili pesa ya Waislamu, si kujenga. Kujenga ni joint venture. Sasa asema, nakumbuka sana tukizunguka duniani, tuenda Abu Dhabi, tuenda kwa wafalme, tuenda wapi, tuenda Kuwait, Asema tulienda Saudia, lakini asema kuna kisa moja sitawahi kusahau, tukio moja. Asema tulienda Garissa, tukaambia Waislamu tuchangieni. Waona mama mmoja anatoa dhahabu yake, mwingine anatoa pete. Arusha akaja mwanamke mmoja mzee akasema, mimi niko na hii sahani peke yake, niko na hii sahani, muiuze hii sahani mutie pesa. Sheikh Ibrahim asema wallahi sitawahi. Tulikaa tukakaa tukaanza kulia. Ardhi hii imenunuliwa na pesa za Waislamu. Sasa huyu mama aliyefanya hivi ni sawa na yule ambaye yuko katika royal family ana mamilioni? Hawezi kuwa sawa mbele ya Mungu. She only had that thing. Alikuwa na hiyo sahani moja, alikuja ambia mimi sina kitu ya kuchangia ardhi Waislamu wanapokunywa mbele ya msikiti, mimi niko na hii sahani, chukueni, uuzeni, muongeze katika khairi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sabaqa dirhamun 100,000 dirham, imetangulia dirham moja mbele ya dirham 100,000. Nafikiri mmefahamu, sio? Kwa hivyo ukiona kidogo toa, ndo thawabu ndo zaidi. Faida ya tano, au katika sehemu bora kutoa sadaka au hali, tumesema tutataja sadaka bora imekuja katika sampuli 10, ima unampatia nani ama ile hali unatoa. Hii ni hali unatoa ya umaskini. Faida au katika njia tano au njia bora kutoa sadaka ni kuwapatia watoto wako na kuwalisha. Kuangalia watoto wako ni majukumu yako. Usiwahi kumwachia majukumu mtu mwingine awalee watoto wako, wala usiwahi kumpatia mtu majukumu kuwalisha watoto wako. Ikiwa Allah amekutunuku watoto, waangalie. Usione kwamba pesa hizi zitakufaa upeleke kwingine ama mayatima. Kupatia mayatima na kuangalia watoto wako, kupatia watoto wako ndo bora zaidi, na kuwalisha na kuwavisha. Leo una nguo, pesa ya nguo moja ya Eid, kuna mtoto yatima wamjua na mtoto wako wamjua. Kumpatia mtoto wako ni bora zaidi, kwa sababu mtoto ni majukumu yako. Wewe ukienda umpatie yatima mtoto wako, itabidi aende akaombewe. Na vipi mtoto wako watu kwenda kuombea na wewe uko hai? Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo dini yetu kuna mipangilio, kuna priorities. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ar-rajul idha anfaqa an-nafaqa ala ahli yahtasibuha kanat lahu sadaqa. Unayopatia familia yako ni sadaqa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Sahih Muslim afafanua zaidi, asema arba'atu dananir, una dinar 4. Dinar ni zamani, dirham ni dhahabu, dinar ni fedha, ni silver. Zama hizo watu walikuwa wakitumia ima gold piece ama silver piece. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna arba'atu dananir, uko na dinar 4. Dinarun a'taitahu miskina, dinar ya kwanza ukampatia maskini. Zibakia ngapi? Tatu. Wa dinarun a'taitahu fi raqaba, na dinar ukatafuta mtu mtumwa, wakati huo kulikuwa na slaves, ukampatia ajiachilie. Hiyo ni ya pili. Kama vile Bilal radhiallahu anhu alikuwa mtumwa, akapewa pesa, akanunuliwa, akaachiliwa huru. Wa dinarun anfaqtahu fi sabilillah, na dinar umetoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna msikiti wajengwa, kuna jeshi laandaliwa kwenda jihad fi sabilillah. Hii ni dinar. Ibaki ngapi? Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, na dinar umetoa kwa familia yako, mke na watoto. Ngapi zote hizi? 4. Moja umempatia maskini, mwingine ukampatia mtumwa slave akajiachilia huru, nyingine ukatuma katika njia ya Mwenyezi Mungu, na nyingine ukapatia familia yako na watoto wako na mke wako, ahlik, familia yako. Gani ndio bora katika hizi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Afdaluha ad-dinar alladhi anfaqtahu ala ahlik, bora zaidi ni ile ambayo uliyopatia familia yako, kwa sababu kuna maskini, kuna mtumwa. Umebadilisha maisha ya mtu, alikuwa ni mtumwa, sasa ni free. Kuna mtu alikuwa na dhiki ukamfariji, au fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu ukajenga msikiti, ukaenda jeshi, au ukalisha familia yako na watoto wako na mke wako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema katika yote bora ni ile uliyotoa kwa familia yako. Siri iko wapi? Siri iko wapi? Siri iko katika hii nukta. Kuangalia familia yako ni wajibu wako, it's your responsibility. Kumpatia maskini na kuangalia familia yako ni kama vile ulivyoswali fajr na rak'atay qabla al-fajr. Gani ndo lazima? Fajr ndo lazima. Kadhalika kuangalia familia yako ni lazima. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam awaonya na kuwakanya watu ambao wanaachia watu wengine kuangalia familia zao, ili hali yeye mwenyewe yuweza. Katika madhambi makubwa ni mtu kumwachia majukumu mtu mwingine, kumlisha na kumvisha na kuangalia watoto wake, ili hali ana uwezo. Hadith Mtume waonya asema, kafa sallallahu alaihi wasallam, kafa bilmar'i ithman an yudayya man ya'ul, yatosheleza ni dhambi tosha. Wewe huhitaji hata dhambi nyingine, hii dhambi moja ni tosha, yatosha kukuangamiza. Kafa bilmar'i ithman an yudayya man ya'ul, yatosheleza ni dhambi tosha kuwapuuza wale ambao ni jukumu lako kuangalia. Yatosheleza, you don't even need another sin. Hiyo moja tosha kukuangamiza. Kafa, that is enough for you. Hadithi inashtua sana na ni onyo kali kwa mtu yote aliyebeba majukumu, hasatan majukumu ya mke na watoto na mzazi. Duniani kuna watu you don't compromise, na jukumu hili huachii watu wengine, mzazi wako au wazazi wako, mke wako na watoto wako. You never leave this responsibility for anyone else. Sasa mali unayotoa kwa hawa watatu, mzazi tushataja, mke na watoto, na mali unayotoa katika kujenga msikiti, na mali unayosaidia maskini, na mali unayompatia mtu kumsupport abadilishe maisha yake, ile ambayo unaangalia na kusupport familia yako ni bora zaidi na ni khairi zaidi. Nafikiri tumefahamika. Dini yetu ni dini ambayo iko balanced. Dini yetu ni dini iliyokamilika, ni dini ambayo ina vipimo. Huwezi kuamka ukasema wataka kuishi unapotaka, wataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, huendi kwa hisia ama vile unavyoona. No, kuna mwongozo kutoka Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sadaka ya sita, sadaka bora ni ile ambayo unaopatia familia yako, hasatan watu ambao mnahusiana, ndugu zako, watoto wa ndugu zako, cousins, uncles, majomba, mashangazi, aunties. Hii ndio sadaka bora. Una khairi, ushalisha familia yako, ushaangalia khairi, wewe patia familia yako. Na ushahidi ipo katika Qur'an na katika Sunna. Tutataja katika Sunna peke yake kwa sababu ya wakati. Anas ibn Malik radhiallahu anhu asema, Abu Talha al-Ansari radhiallahu anhu alikuwa na bustani yajulikana kama Bairuha, na hii Bairuha iko katika sehemu nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita katika hiyo shamba, na ilikuwa na fresh water beautiful, na tende na nini. So Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa saa zingine akiingia Abu Talha anamwambia Rasulullah, karibu anytime, karibu ya Rasulullah, anytime, karibu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikubali mwito. Joto linapozidi alikuwa akipita akinywa kwenye maji kisima, tende alikuwa kila. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda pale saa zingine kujipumzisha. Ikashuka aya, Mwenyezi Mungu asema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, iliposhuka aya hii, hamutawahi kufika daraja ya bir, wema. Wema wako hauwezi kukamilika hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka utoe yale ambayo unayoyapenda. Wapenda kitu, jifundishe kutoa yale ambayo unayoyapenda. Kitu unachokipenda itoe. Ndugu zetu wa tablighi wanasema kanyagia nafsi, sio? Finya nafsi, finya nafsi, si kanyagia, finya nafsi. Kitu nafsi inapenda unatoa. Sasa kuna daraja ya imani huwezi kufika mpaka ujifundishe kutoa vitu unavyovipenda. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya hii, Abu Talha alikuwa yuipenda sana shamba yake, akasema ya Rasulullah, inna Allaha yaqulu fi kitabi lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kisha akasema inna ahabba amwali ilayya bayruha wa innaha sadaqatun lillahi arju birraha wa dhukhraha inda Allah. Allahu akbar. Asema ya Rasulullah, nimesoma Qur'an na naona Mwenyezi Mungu asema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kufika daraja ya wema ya juu mpaka muwe na tabia kutoa yale ambayo unaipenda. Kisha akasema ya Rasulullah, inna ahabba amwali ilayya bayruha, hakuna mali yangu ilikuwa na thamani naipenda zaidi katika mali yangu yote kama Bayruha, bustani hiyo ambayo ilikuwa na miti ya mishamba na it had fresh water na maji. Basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema ya Rasulullah, arju birra wa dhukhra inda Allah, na natoa natarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhaha ya Rasulullah haithu shi'ta, nimekuachia wewe ya Rasulullah, wewe weka mahali ambapo unaona yafaa zaidi, weka mahali ambapo unaona yafaa zaidi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia bakhin bakhin malun rabih waqad sami'ta ma qultu fiha, ambia hii bakhin bakhin malun rabih, yani bakhin bakhin, umefanikiwa, hii imepita, umekuwa ni mwenye kupata mafanikio. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia waqad sami'tu ma qulta fiha, na nimesikia vile ulivyoniambia, nimesikia. Walakin mimi inni ara an taj'alha fi al-aqrabin, mimi naona hii mali yako Bairuha, patia familia yako, cousins, aunties, uncles, apatie. Abu Talha akasema af'al ya Rasulullah, nitafanya hivyo. Akaita, qala faqassamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi, akagawanya baina familia yake na cousin zake, akawapatia, wewe chukua ardhi hii portion, we hapa mpaka hapa ni yako, we hapa mpaka hapa ni yako, akawagawanya. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliletea akamwambia dhaa haithu shi'ta, na kuomba ya Rasulullah, pale unapoona weka hii, chukua, patia unayotaka. Rasul akamwambia bora patia familia yako. Hapo ulama wakataja familia wana haki zaidi, na katika familia cousins, aunties, uncles, ukiwa una familia pia wako katika categories, wawili unawatanguliza kabla wengine. Number one, ikiwa ni yatima katika familia, mtoto wa ndugu yako yatima, au yatima labda ni mtoto wa babako, ni ndugu yako mwenyewe ni mdogo, babako alikufa na akaacha watoto wadogo, hao ni mayatima ambao ni familia, hawa ndo wana haki zaidi. Ama kupatia familia kwa jumla, thawabu ni mara mbili. Ukimpatia mtu wa nje na ukimpatia familia, familia thawabu mara mbili. Asema sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa, Wa hiya ala dhirrahim ithnatani sadaqatun wa sila. Sadaqa unampatia maskini ni sadaqa, ni thawabu moja, ni katego, ni mara moja. Lakini unampatia mtu dhirahim, mtu rahimu wako, mtu familia yako, ni double, ni sadaqatun wasila, sadaqatun wasila. Sasa hii katika familia thawabu mara mbili. Pia kuna watu wana priority. Priority number one ni yatima katika familia yako. Allah subhanahu wa ta'ala asema falaqtahama alaqaba wama adraka ma alaqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba, kisha yatiman dha maqraba, yatima ambaye ni qaraba yako. Sasa ikiwa katika familia yenu kuna yatima, huyu ndo ana haki zaidi umwangalie. Aliyekuwa na haki zaidi umwangalie katika thawabu inakuwa kubwa zaidi ni mtu yuko katika familia yako ambaye ni hasidi yako, hakupendi. Una mtu katika familia yako na ni mbaya, hakupendi, na ni familia yako, ukimpatia thawabu ni zaidi. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, alqarib alladhi yadhmuru adawata wa yakfiha, khasatan ikiwa ni jamaa yako na yukuchukia na ni adui yako na yuwaficha, hasidi yako na ni adui yako na yuwaficha uadui aliyekuwa naye dhidi yako, huu ndio kumpatia sadaka ni bora zaidi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema afdalu sadaqa ala dhirrahim al-kashih, ala dhirrahim al-kashih. Hadith akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa sahahu al-Albani. Aina sadaqa bora ya saba ni sadaqa unampatia jirani. Jirani kumpatia sadaqa ni katika sadaqa bora. Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza, amwambia Abi Dharr, ampatia wasia, idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha waghruf li jiranika minha, rawahu Muslim. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, ukipika nyama na nyama iko na supu, supu kwa lugha ya Kiarabu hujulikana kama maraq. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha tabakhta maraqatan, ikiwa utapika supu maraqa, faakthir maaha, ongeza maji iwe nyingi kidogo. Kwa nini? Waghrif li jiranika minha, na umchotee jirani kidogo, mpelekee. Leo jirani siku hizi wafanya hivi eh? Bali ukimletea sema usije kawa nifanya sihiri wewe, dhana mbaya, shetani ameingia. Na katika mambo ambayo nakumbuka watoto wakilea wanaambiwa, mtoto akila kwa jirani anachapwa, sio? Sijui kama mwakumbuka. Na jirani atakana kuwe na uhusiano mwema. Nakumbuka zamani tukiwa wadogo, lakini Nairobi mimi sijaona, Mombasa mimi nimeona. Mombasa watu wakipika futari, sahani inaenda huku, sahani inaenda huku, watu wanabadilishana sahani. Lakini Nairobi sijaona hii
Yote
eh?
yote
Oh, iko Gaddafi ananiambia wewe uko katika gated community, lakini as-sahih katika khairi inayofanyikana, sadaka bora ni kumfanyia jirani, na Allah subhanahu wa ta'ala ametusia juu ya jirani, waljari dhil qurba waljari aljunubi wasahibi biljambi wa ibn sabil. Sadaka nane bora ni sadaka unayotoa kwa rafiki yako ambaye yataka kutoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu na hana njia. Kuna mtu ataka kwenda fi sabilillah, wewe unayo, na yeye pia ataka kwenda, yuko tayari kujitolea kwa wakati wake na nafsi yake, lakini mali hana. Na sisi tunajua bi amwalikum wa anfusikum. Sasa huyu binafsi yuko tayari, lakini mali hana. Katika sadaka bora ni huyu rafiki yako, umchukue, umpatie, umtolee mali. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, afdalu dananir dinarun yunfiqu ar-rajul ala iyalihi wa dinarun yunfiqu ar-rajul ala dabbatihi fi sabilillah Wa dinarun yunfiqu rajul ala ashabihi fi sabilillahi azza wa jalla. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, dinari bora ile pesa unayotoa katika fedha, dinarun yunfiqu rajul ala iyalihi, ni dinari unayotoa katika kuwalea watoto wako. Angalia mara ngapi Mtume anatusisitizia kulea watoto wako na kuangalia, usijute yote. Lau hautakuwa na maisha ya ambayo uliotarajia duniani, maisha hali ya juu, haujawahi kununua ile gari uliyotaka kwa sababu wale watoto, usijute. That's the best investment. Kuna malipo makubwa ya kusubiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Dinari bora ni dinari yunfiquhu rajul ala iyalihi, unaitoa kwa watoto wako. Wa dinaru yunfiqu rajul ala dabati fi sabilillah, na dinari unaitoa katika kipandio unapoenda fi sabilillah. Hivi sasa ni gari, ukanunua gari nzuri kwenda kwa njia ya Mwenyezi Mungu, ukatia mafuta, ukafanya service. Wa dinaru yunfiqu rajul ala ashabihi fi sabilillah azza wa jalla, mmetoka watu kundi fi sabilillah, wewe ukawa unatoa kwa wale watu, ni katika sadaka bora. Wa dinaru yunfiquhu rajul ala ashabihi fi sabilillah azza wa jalla, dinar ambayo mtu anatoa kwa wenzake wanapokuwa ni wenye kwenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sadaka bora ya tisa, ilikuwa ni 10, ya tisa, an-nafaqatu fi al-jihad fi sabilillah sawa'an kana jihadan lilkuffari au almunafiqin. Katika sadaka bora ni sadaka unayotoa katika vita na kuwa support wanaokuwa katika vita pindi wanapopigwa vita, imma sawaan wawe ni makafiri au ni munafiqin. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi mlioamini, je, nisiwaeleze biashara ambayo mtapata faida na faida yake ya hii biashara is confirmed, profit is confirmed. Na hii profit yake ni nini? Ni kwamba Allah anakulinda na moto wa Jahannam. Hiyo ni dili nzuri ama dili mbaya jamani? Dili nzuri sana. Tunjiku min adhabin alim. Number one, tu'minuna billahi wa rasulihi. Hii ndio ya kwanza. Kisha watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, mkatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu katika mapambano kwa nafsi zenu na kwa mali yenu. Sasa ulama wakasema an-nafaqatu fil jihad fi sabilillah sawa'an kana al-jihad lil-kuffar au al-munafiqin. Katika sadaqa ya 10 ya mwisho ambayo nitakayomalizia ni as-sadaqatu al-jariya, ni sadaqa unayotoa ambaye khairi yake inaendelea baada ya kufa. Mwajua hadith sadaqa jariya wa hiya ma yabqa ba'da mauti al-abd, ni ile sadaqa ambayo inabakia baada ya kufa, yani khairi yake inaendelea. Mathalan, hii msikiti ambao tuko hapa ndani ni sadaqa jaria. Waliojenga msikiti huu 1923, sasa is almost 100 years. Sadaqa hii ni khairi kubwa. Jana nilienda Kibra kutoa khutba msikiti ya Makini. Msikiti ule ardhi na shule alitoa mtu 1918. 1918. Na ni mzee mmoja alitoa ardhi hiyo yote na msikiti na nini, akatoa akasema jengeni. Huyo mzee leo hayuko, lakini khairi iliyofanyika jana nimeona msikiti, madrasa, kuna hospitali pale. Huyo mzee ana khairi kiasi gani? Bado inaendelea ikiwa kaburini. Ndio ulama wakasema as-sadaqatul jariya, katika khairi ya sadaqa bora ya 10 ya mwisho wametaja ni sadaqa ambayo inaendelea khairi yake baada ya kufa. Waweza kumlisha mtu Waweza kumsaidia huyu na fare, waweza kumtolea huyu fees, waweza kumtibu mtu, kumlipia bili ya hospitali. Lakini pia katika sadaka bora, fikiria ni kitu gani utachangia baada ya kufa. Na haifai kuwa mali nyingi, si lazima. Si ati kwamba haifai, si lazima iwe mali nyingi. Ikiwa unayotoa, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Lakini ikiwa hauna mali, kuna fursa nyingi. Siku hizi alhamdulillah, tuambia kuna ardhi ya msikiti inanunuliwa mahali, kuna nini, changia tu pesa. Alhamdulillah, msikiti wa jamii kila Ijumaa kuna fursa. Waambia kuna madrasa, kuna msikiti, kuna hivi. Sadaka jaria zinakuja hapa, isikupite, toa hata kama ni shilingi 100 ili iendelee baada ya wewe kufa ukiwa kaburini, isiwahi kukupita. Ukisikia mahali kuna sadaka ambayo wajua khairi yake itaendelea baada ya kufa, mfano kisima, mfano ulama ametaja kujenga msikiti, na kuna mambo saba ambayo yatakayosaidia katika sadaqa jaria. Sikizeni hadithi hii. Inna mimma yalhaqu almu'min min amali wa hasanati ba'da mauti, katika yale ambayo mu'min yatakayomfikia katika mema baada ya kufa, bado khairi inamfikia. Hadithi hii mimi nilitolea khutba, niliwahi kutolea khutba hadithi hii. Mambo saba ambayo yatakayokufaa baada ya kufa.
Kwa YouTube.
Iko kwa YouTube, iko YouTube, Abdurrahman ameupload. Mambo saba ambayo yatakayofaa baada ya kufa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna mimma yulhaqu almu'minu min amali wa hasanati ba'da mauti ilman 'allamahu wa nashara, ni elimu ambayo aliyefundisha na ikaenezwa. Hii kazi ambayo mimi nafanya, Allah akinikubalia hii darsa nafundisha alfajiri, Allah akinikubalia itanifaa kaburi, na Mungu Allah nikubalie inshallah. Au waladan salihan taraka, au uliinvest kwa mtoto ukamlea ukampatia malezi ya kisawasawa mpaka akawa mtoto wa maana, dini ukamsomesha, khair ukamfundisha, khairi hiyo inaendelea. Umemtrain asubuhi, wamrausha kila asubuhi, wewe twende msikitini, wastahimilia. Allah subhanahu wa ta'ala asema waamur ahlaka bis-salati wastabir alayha. Rasul sallallahu alayhi wasallam asema waamrishe familia yako, watoto wako wasimamishe swala na uwe na subra, usifanye siku mbili tatu ukaacha. Kuna siku watoto watajisikia kuamka, kuna siku hawatajisikia kujiamka, lakini kifo vote wewe lazima uamshe. Au waladan salihan taraka, yule mtoto baada ya kuinvest akawa mwema. Au mushafan waratha, au mushaf amepatia mtu akarithi. Sijui kama mshaona, mimi nikiona Qur'an hapa napenda kutumia Qur'an moja ya color red, iko na mfuko. Have you seen it? Hii mushaf mimi nimerithi, nimepewa baada ya mzee kufa. Sasa kila madamu ni mushaf ya mzee, Allah yarhamu ammi yangu. Kuna ammi yangu mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu, aitwa Muhammad Haji Jama, alikufa na umri ya takriban 90, na alikuwa akimaliza Qur'an kila wiki. Siku kadhaa kabla kufa nilimuuliza, namuona hali yake nzito, nikamuuliza baba, kwa sababu ni kama babangu, ni mkubwa wa babangu, nikamuuliza ni amali gani watarajia mbele ya Mungu madamu waenda? Asema, mwanangu, mimi zaidi ya miaka 80 sijaacha swala hata moja haijanipita. Akaribia 90, sema for more than 8 years hakuna hata swala moja imenipita. Akasema Qur'ani nimemaliza zaidi ya mara 1000 na sijawahi kukosa Ramadhani toka nilipofika miaka 11. Amefunga Ramadhani zaidi ya 75, 75 years. Asema hizi amali tatu ndo natarajia mbele ya Mungu.
Qur'ani yake alikuwa akisomea, nikapewa mimi, ambaye natumia mpaka leo. Hata nikienda Makka, nikienda Umra, nabeba hiyo Qur'an. Na niko nayo sasa miaka mitatu nafikiria, miaka miwili, more than 2 years, 3 years naelekea. Sasa hii ndio inakusudiwa mushafan waratha. Ni mushafu umemrithisha mtu, umempatia katika sadaqa jari. Na kila nikisoma inshallah mzee yupata thawabu ama hapati? Yupata. Kwa hivyo ukisikia madrasa kuna watoto wanahitaji juzuu, madrasa, msikiti imejengwa, watu wanahitaji Qur'an, nenda kapeleke Qur'an, hata kama ni moja, peleka katika msikiti. Elimu, mtoto mwema, mashafu waratha au masjidan bana, ama ni msikiti umejenga. Mfano huu msikiti ambao uko hapa, msikiti imejengwa Jamia 1923. Waliojenga wazee wako chini ya mchanga, na katika history huu msikiti waliojenga ni wazee ambao waliotoka India, na walikuwa hawana njia wala hawana uwezo, na walikuwa wana hizi building wakijenga hapa, walikuwa wakibeba mawe kutoka railway station, wakibeba kwa mgongo, akileta kwa mawe mmoja, akija akileta hapa. That's how they built this masjid. Walikuwa wakibadilishana, nani leo ataenda kubeba, wanaenda kubeba kwa mgongo wao, hawana njia, hawana uwezo, hawana mali, wakileta jiwe moja moja mpaka msikiti huu ukasimama. 19 na sisi tuko 20. Walianza kujenga 1923, watu wakaanza kuswali, ikafunguliwa rasmi 1925. Kwa hivyo zaidi ya miaka 100 tukiangalia Hijri calendar. Hijri calendar tayari is past 100 years. Lakini kama tukiangalia Gregorian calendar, September 2025 itakuwa ni 100 years kulingana na Gregorian calendar. Lakini tukiangalia kimwezi kalenda ya Kiislamu zaidi ya miaka 100. They sacrifice muda kidogo tu, walistahimilia, wakajisumbua, wakafinya nafsi, wakajitolea mhanga, wakabeba mawe kutoka railway station kwa mgongo, hawana wilbaro, hawana lolote. Mtu mmoja akibeba jiwe moja siku moja amechoka. Hivyo ndo walikuwa wakibadilishana mpaka wakajenga msikiti huu. Na hii ni mfano wa sadaqatun jariya, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, au masjidan banahu au baitan libni sabili banahu, au nyumba ya msafiri wamejenga. Na katika haki ambayo siku hizi tumesahau ni ibn sabil, ni mtu msafiri. Na kuna mji baina Mombasa na Nairobi, Makindu, kuna nyumba wakf pale kwa mtu msafiri. This might be new to you, lakini zamani watu walikuwa wakijenga msikiti, kulikuwa hakuna hoteli. Zamani mtu akija Nairobi anauza iko nyumba Ibn Sabil. Watu masahaba waliokuja baada yao wajenga Ibn Sabil. Mtu msafiri haishi kwa hoteli, hawajui hoteli. Hoteli ni biashara imeanza baada ya Ibn Sabil kupotea. Sasa Makindu alhamdulillah, nafikiri ndo sehemu ya kipekee Kenya nzima. Kuna kwingine mimi sijui kwingine katika Kenya kama kuna mtu amejenga nyumba ya wageni na wasafiri. Ukifika hapo Makindu, waingia, waoga, wakula, wapumzika, walala, kesho yake wapita, lakini usipate taabu kama ni msafiri. Lakini ilipokosekana hiyo, watu wakaanza nini? Biashara za hoteli, mahali pa kulala. Au nahran ajra, au ni umechimbia watu maji mpaka ukawafikishia karibu na nyumba yao. Zamani watu walikuwa wakipata taabu, mtu akitaka maji aende katika kisima, lakini kuna mtaro wachimba wachimba maji ipite kambaye na si ni kama mtu like a river, lakini hiyo si ati kwamba Allah ndo alijalia. Kuna rivers ambazo Mwenyezi Mungu amejalia ni mvua ikija inapita, lakini kuna nyingine wewe mwenyewe unakusudia, unachimba mtaro, una connect watu na maji. Ni kama vile leo Kuwa connect watu na water pipes. Nahran ajraha bimaana hakuna haja ya watu kutoka nyumbani kwenda kuteka maji, si lazima. Ile maji unachimbia mpaka inakuja kwa mbele ya mlango wao au karibia na nyumba yao. Sasa ulama wanasema zama hii hukumu yake inaingia katika kuconnect na pipe watu kwa maji na mfereji kuwakaribishia. Umejenga kisima, sorry, umechimba kisima na maji ni nyingi na watu wana haja, lakini watu wako mbali mbali, so una connect na pipe na mpaka mfereji pale sehemu watu wako, na kuna tank umeweka juu ya kisima na ina connect hizo pipe. So ulama wanasema hii inaingia mfano wa nahran ajrah. Katika sadaqa jaria, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, nafikiri hizo tosha, ni nyingi, lakini rudieni khutba kwa faida zaidi. Nimewatajia njia 10 za kutoa sadaqa bora. Njia 10 za kutoa sadaqa bora. Ya kwanza sadaqa ya siri. Ya pili sadaqa unapokuwa na afya yako, ni tofauti na pale unapokuwa mgonjwa karibia kufa. Ya tatu ni sadaqa unayotoa kuwapatia watu ambao ni majukumu yako, mfano mzazi. Kisha tukasema ya nne ni sadaqa unayotoa wakati wa dhiki. Si mwenye kutoa dirham moja si sawa na mwenye kutoa dirham 100, 100,100. Ya tano sadaqa unaosimamia watoto wako ni katika khairi, mali bora. Ya sita sadaqa unaopatia kando na watoto wako, wapatia familia yako. Tukasema sadaqa unampatia maskini na sadaqa unampatia mtu wa familia yako, unampatia familia ni mara mbili, ama maskini ni moja. Tukasema maskini wa aina mbili wana haki zaidi. Maskini aina mbili wana haki zaidi katika familia yako. Naam, wa kwanza yatima, ahsan, au Allah subhanahu wa ta'ala sema au yatiman dha maqraba wa karimu. Tukasema aina ya pili, mtu katika familia yako ni bora umpatie sadaka, ni mtu ambaye katika familia yako, jamaa yako ambaye ana nini? Ana chuki, ana husda ana chuki na wewe na hiyo ficha, na hakutakii mazuri na ana hasira na wewe, huu unampatia ili kuzima ile joto ya hasira. Aina saba sadaka ni unampatia jirani, ongeza mchuzi, ongeza maji kwa supu. Aina ya nane sadaka ni ile unayotoa kwa rafiki yako mliotoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Aina ya tisa ni sadaka unayotoa katika jihad fi sabilillah. Aina 10 ya sadaka bora ni sadaqatul jariya. Katika sadaka jaria ni mathalan kujenga kisima, mashaf, kutoa ardhi wakf, kujenga nyumba ya wasafiri na mfano wake. Nafikiri leo tutakuwa tumemaliza darasa yetu katika sadaqa.